Ngine, serikali imeongeza juhudi za kurejesha mabilioni ya fedha zilizotolewa kupitia hazina ya Hustler baada ya kubainika kuwa takriban asilimia 15 ya mikopo iliyotolewa haijalipwa. Akizungumza mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa ya ukaguzi wa fedha maalum, afisa mkuu mtendaji wa Hustler Fund Henry Tanui amesema hazina hiyo ina mifumo ya kufuatilia wadaiwa kupitia vitambulisho vyao vya kitaifa, huku serikali ikisisitiza kuwa itategemea uhamasishaji badala ya mbinu kali za kukusanya madeni. Mwandishi wetu Mike Kagwongo na taarifa kamili.
Afisa mkuu mtendaji wa hazina ya Hustler Fund Henry Tanui amesema kuwa takriban asilimia 15 ya mikopo iliyotolewa chini ya mpango huo wa serikali haijaregeshwa.
Previously noted, the fund operated without its own staff, relied on minimal number of seconded staff, seconded officers. Crucial, the core team of the seconded staff for the department from the State Department of MSME, only reported in April 2025.
Akizungumza mbele ya kamati maalum ya Bunge la Kitaifa ya ukaguzi wa fedha maalum, Tanui amesema jumla ya shilingi bilioni 83 zimekopwa hadi sasa, huku shilingi bilioni 71 tayari zikiwa zimeregeshwa na shilingi bilioni 5.3 kuwekwa kama akiba na wakopaji kupitia mpango huo.
Those who default and cannot actually pay, do you go and take away their property or what do you do? How do you recover from somebody who cannot pay back the loan?
This situation negatively impacts service delivery and is taking steps to ensure that with a now established team, future budget allocations will be utilized effectively and efficiently.
Tanui ameeleza kuwa mikopo hiyo imefungwa na nambari ya kitambulisho cha kitaifa ya mkopaji, jambo linalowezesha hazina hiyo kuwafuatilia wadaiwa bila kujali ni laini gani ya simu wanayotumia kupata huduma hiyo. Ameonya kuwa wakopaji waliodhani wanaweza kutoweka bila kulipa mikopo yao bado wanaweza kufuatiliwa kupitia nambari zao za kitambulisho. Aidha, alibainisha kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya watu wanaokopa kupitia mpango huo, ikifuatiwa kwa ukaribu na kaunti ya Kiambu. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.